Look at them. So this is how things goes in my State House nursery school. But seriously, in my bedroom.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, karibu tena katika mastori ya town na tunaendelea na mchaka mchaka wa stori ambazo zinazidi kuibuka kutoka pande za Mbezi. Hapa nazungumzia nyumbani kwa Diamond Platnumz. Vitu vimekuwa ni vingi zaidi lakini muda ndo mchache bwana, kama jinsi ambavyo umeshuhudia video hiyo ambapo inaonyesha watoto wa Diamond Platnumz Tiffah Nillan pamoja na watoto wa Esma Platnumz ambaye dada yake Diamond Platnumz Baby Taraji wa Kwache na mwanadada yake wameonekana wakicheza juu ya kitanda anacholalia Diamond Platnumz. Yani hicho ni kitanda cha Diamond Platnumz anacholalia, na wameonekana wakiwa juu ya kitanda hicho wakicheza na kurukaruka kwa furaha kabisa bila kuwa na wasiwasi wowote, kitu ambacho Diamond mwenyewe mpaka akaandika akasema just imagine. Yani hebu fikiria kwamba yani wanacheza na kurukaruka juu ya kitanda anacholalia. Ikumbuke tu kwamba kitanda hicho hicho ambacho wanacheza juu hapo ndicho kitanda ambacho Tanasha Donna Oketch alikuwa kikilalia yeye pamoja na mwanae anamuita Tom Kaka au Naseeb Junior. Maana Zari the Boss Lady bwana, mara ya mwisho kipindi anakuja nchini, I mean Tanzania, Diamond Platnumz alikuwa anakaa pande za Madale kule kwa mama yake mzazi. Yes, alikuwa bado hajahamia kwenye hiyo nyumba ambayo anaita ni State House sasa hivi. State House, I mean Mbezi. Kwa hiyo mtu pekee ambaye aliwahi kufanikiwa kulalia hicho kitanda ni Tanasha Donna Oketch. Si ajabu pengine hata huyo mtoto Naseeb Junior alipatikana kupitia kitanda hicho. Sasa kitanda hicho hicho leo hii Tiffah Nillan pamoja na watoto wanakichezea juu wakirukaruka. Sasa mashabiki wakawa wanajiuliza kwamba hivi Tanasha Donna huko alipo anajisikiaje kuona kitanda ambacho yeye ndiye alikuwa akilalia leo hii kinachezewa juu na kupigiwa sarakasi na watoto wengine ambaye sio watoto wake, japokuwa ni watoto wa mzazi mwenzake kwa maana Diamond Platnumz. Kwa hiyo story imekuwa ni kubwa sana, watu wengine wakaenda mbali zaidi na kusema da, inataka moyo kwa kweli, maana kama una moyo mwepesi sio rahisi kukubaliana kitu kama hicho, lakini ni wazi tu kwamba inaonyesha kwamba haya maisha yanavyopita bwana, kuna moments ambazo inabidi ukubali na baki kuwa historia. Kwa hiyo watu walikuwa wanajaribu tu kuvaa viatu vya Tanasha Donna Oketch kwamba sasa hivi huko alipo pande za Kenya anajisikiaje kuna tukio kama hilo Na watu wanazidi kwenda mbali zaidi na kusema kwamba kwa nini basi ili Diamond ionekane kama yuko balanced, angechukua watoto wote akaweka sehemu moja, kwa maana ya kwamba mlete mtoto Tanasha, pia mchuke mtoto wa Hamisa, wote ni watoto wake, alafu aweke pamoja wafurahie, ionekane wazi. Lakini sasa hivi kile cha kuonyesha kwamba amechukua watoto wa dada yake na kwake peke yake kuingia pale design fulani, kama watu wanaona kama ni ubaguzi fulani hivi anaofanya Diamond Platnumz, au sio? Na jana pia kwenye exclusive interview ambayo Esma Platnumz ameifanya na Wasafi, alijaribu kuzungumza akiweka wazi kabisa, akasema kwamba yeye kwenye mamini mwa watu ambao waliwahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, kwa maana ya amini kwanza na Wemasepetu, Hamisa Mobetto, Zari the Boss Lady na Tanasha Donna Oketch, akafafanua kile alichokisema yeye kwamba yani anamkubali sana Zari kwa sababu Zari ni mtu ambaye anapenda kupika. Akasema ni sio kuwa unakuja na vile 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 vile, alimwambia Diamond kwamba siku nikija nikivikuta vile videm vyako ambavyo vinakuja na chips nini nitavitimua mbio. Alimpiga biti kiasi. Sasa jana akatolea ufafanuzi wa kauli ile, akasema kwamba yani yeye sasa hivi ukimuuliza kwamba kati ya hao wanawake ambao Diamond Platnumz aliwahi kwenye mahusiano nao, ukisema kwamba achague mwanamke ambaye anajua kujali, anasema unajua mwanamke ni kujali, kwamba anamjali mume wake, na akasisitiza kabisa kwamba mwanamke ni msosi, kwamba mwanaume anatakiwa anawili. Sasa kama unakuwa na mwanamke ambaye kupika hataki, fahamike tu kwamba pia amesema Beto juzi kati hapa alisema kabisa wazi kwamba yeye hapendi kupika. Akasema kwenye vitu ambavyo hapendi kufanya akiwa nyumbani ni kupika. Kwa hiyo pengine watu wakaanza kusema kwa hiyo namna labda Diamond Esma Platnumz kipindi anasema kwamba ile mwanamke unaleta chips za mifukoni hivi, alikuwa anamrifaa Hamisa Mobetto, maana aliweka wazi. Lakini pia Tunakumbuka kwamba hata Tanasha Donna Oketch pia alivyokuwa Diamond Platnumz, zile video za kuonyesha kwamba anapika hatujawahi kuziona, yani hatujawahi kuonekana kabisa zikimuonyesha kwamba akipika chakula, japokuwa alivyorudi pande za Kenya kipindi fulani hivi alianza kuonyesha kwamba chakula fulani hivi anapika pika aina ya vyakula tofauti tofauti na akawa anaposti. Sasa tukajiuliza mbona unaanza kuviposti hivi vyakula baada ya kuondoka, wakati ulivyokuwa bado Diamond Platnumz vyakula hivi tulikuwa hatuvioni. Kwa hiyo Esma Platnumz akasema kabisa wazi kwamba yeye anapenda sana, anampenda Zari the Boss Lady na anaamini kabisa alikuwa ni mwanamke ambaye ana uwezo wa kumhudumia vizuri kaka yake, amini mdogo wake Diamond Platnumz. Lakini pia akamtaja Wemasepetu, akasema Wemasepetu pia ni binti ambaye kwenye suala zima la maakuli, masuala ya kutengeneza mahanjumati yuko vizuri na anam-appreciate sana kwa kile anachokifanya kwa sababu yuko vizuri kwenye sekta hiyo ya chakula. Kwa hiyo akaweka wazi kabisa kwamba yeye wanawake wanaokubali ambao waliwahi kwenye mahusiano na Diamond Platnumz ni Wema pamoja na Zari the Boss Lady, maana hao kwenye masuala zima ya mapishi wako vizuri, na hicho ndicho kitu ambacho alikisema Esma Platnumz, na akasema lakini asinukuliwe vibaya, lakini yeye anawapenda wote kiujumla, na akasema kitu ambacho anatamani kwa sasa hivi ni Diamond Platnumz awakusanye wote, yeye na wakuchukue wote watoto wake, kwa maana ya kwamba mtoto wa Zari, mtoto wa Hamisa Mobetto, mtoto wa Tanasha, aweke sehemu moja ili waweze kufahamiana. Sasa ni swala ambalo watu wengi wanatamani kuliona, lakini wanajiuliza, je, Hamisa Mobetto atakubali kumpeleka mwanaye aende akutane na ndugu zake? Maana ni kitu ambacho kinapaswa kufanyika ili kusudi ndugu waweze kufahamiana, au sio? Yes, wakati huo Juma Lokole alituambia wazi kwamba yani bado sana kwamba Zari the Boss Lady bado sana yupo kwa sababu ana mpango mpaka kwenda Kigoma huko kwa ndugu. Juma Lokole bwana anatuambia yani bado sana. Kwa hiyo kama kuna watu wanaumia basi wataumia sana, maana bado kuna ratiba ya kwenda Kigoma, kwenda kuzunguka kwa ndugu jamaa na marafiki. Kwa hiyo Zari bado yupo sana. Kitu ambacho watu wengine wanaanza kwa ile tetesi za mwanzo kwamba pengine mpango uliopo ni yeye kurudi na mimba ya mtoto wa tatu. Inaweza kuwa ni kweli, maana design fulani kama anachukua muda mrefu sana. Sasa mpaka mashabiki walianza kuuliza kwamba hivi kwani Tiffah huko likizo ya shule aliyopata pata likizo ya muda gani jamani? Mbona design fulani hivi kama sasa fujo zinakuwa nyingi. Bwana, hizo ni comments za mashabiki mbalimbali ambao wameweza kuzungumza kuhusiana na kitendo hicho cha mtoto wa Diamond Platnumz kuonekana wakirukaruka juu ya kitanda chake, ambacho kitanda hicho hicho pia alikuwa akikilalia Hamisa Mobetto. Kwa hiyo watu wengine wakasema da, hata kama lakini hebu swala la bedroom kama bedroom ingepaswa kuheshimiwa, maana kuna mzazi mwingine aliwahi kuwa hapo. Kwa hiyo ni masuala ya imani tofauti tofauti na watu wakieleza kutokana na jinsi ya mtazamo wao. Lakini nachoamini kwamba wewe pia mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV una mtazamo wako kuhusiana na hili. Hebu dropisha comment yako hapo chini, alafu mimi nitapita nayo kwenye post inayofuata, au sio? Yes, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, basi hebu bonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, kisha baada ya kuibonyeza itatokea alama ya kengele na ibonyeze mara moja, halafu turn on all notifications. Na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zote kali kila tunapokupostia hapa, au sio? Yes, hii ni Bongo Live TV na mimi ni Avogadro. Wakati mwingine,